Kupata huduma ya maji.
Maji ni muhimu katika maendeleo ya kijamii. Kuwepo kwa maji ya kutosha kwa matumizi mbalimbali ni muhimu zaidi kwa kuzingatia mchango mkubwa wa maji katika utekelezaji wa mikakati ya taifa wa kuondoa umaskini ifikapo mwaka 2025. Kutokana na umuhimu huu basi, napenda kueleza kuwa serikali imefanya marejeo ya sera ya maji. Sera hii pamoja na mambo mengine inalenga kuainisha usimamizi endelevu na rasilimali ya maji nchini na kutoa msukumo katika kusambaza huduma ya maji kwa ajili ya matumizi ya watu na shughuli za kiuchumi. Mpango wa mkakati wa maji umewekewa lengo la kusambaza maji kwa kiwango kisichopungua asilimia 75 ya wakazi wote wanaoishi mijini ifikapo mwaka 2004. Katika kutekeleza lengo hili, sera ya maji inasisitiza mambo mbalimbali, na mimi ningependa niyataje kwa mara nyingine tena yale mambo manne.
Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Maji na Maendeleo ya Mifugo Mheshimiwa Edward Lowassa alisema inakadiriwa kuwa watu milioni 15 sawa na asilimia 45 ya wananchi wa Tanzania hawapati huduma ya maji safi, milioni 13.2 kati yao wanaishi vijijini na milioni 1.8 wanaishi mijini.
Zimekuwa mstari wa mbele katika kuleta ufanisi wa utoaji wa huduma hii ya maji safi na uondoaji maji taka katika miji yetu. Muundo na usimamizi wa mamlaka zetu vimekuwa kichocheo kwa wahisani wengi na hivyo kutoa misaada zaidi. Wahisani hawa ni pamoja na nchi za Ujerumani, Uchina, Ufaransa, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Nchi za Kiarabu BADEA na pamoja na Umoja wa Nchi za Ulaya, yaani EU.
Watanzania wametakiwa kushirikiana na kuunganisha nguvu zao katika kutafuta